Nyaraka hizi katika Agano Jipya, na tuko kitabu cha waraka wa pili wa Petero, chapter ya mwisho ambayo ni chapter 3, chapter 3, chapter ya mwisho ambayo ni chapter 3, tunaanzia verse number 11. Waraka wa pili wa Petero mlango wa 3 mstari kuanzia 11 hadi mwisho. Biblia inasema, karibu tusome kwa Kiswahili.
Mstari wa 11. Kwa kuwa vitu
Mlango wa tatu.
Mlango wa 3
Mlango wa 3
kuanzia 11.
unasema, kwa kuwa vitu vyote vitaharibiwa namna hii, je, ninyi imewapasa kuwa watu wa namna gani? Inawapasa kuishi maisha matakatifu na ya kumcha Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndio tunapata theme ya somo letu la leo. Wewe kama Mkristo unafaa kuishi namna gani kulingana na kweli zote umesikia, kweli zote umejua. Wewe kama mwana wa Mungu, mtumishi wa Mungu, Mkristo, unapaswa kuishi namna gani? Let's continue.
Mstari wa 12, mkingojea na kuhimiza kuja kwa siku hiyo ya Mungu. Siku hiyo italeta mbingu kuchomwa moto na kutoweka, na vitu vya asili vitayeyuka kwa moto.
Ni continuation ya ile 11. Tunafaa kuishi maisha matakatifu, tunafaa kuishi maisha matakatifu. Alafu anaendelea 12 akisema tukingojea. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Amen.
Tunapoishi maisha matakatifu, maisha ambayo tutakuwa tumechagua kwamba kwa sababu tulifiwa na tumeokoka na tunaitwa Wakristo, tunafaa kuishi maisha matakatifu, na sio kuishi tu, tukingojea. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna mambo mawili tunangojea.
Amen.
Jambo la kwanza, dunia hii tuliyopo na vitu vyake vyote, tukingojea kwamba itakuja chomwa kwa moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inapita. Amen.
Amen.
Inapita, si kitu cha kuweka akili yako, si kitu cha kukwamia, sio kitu cha kufikiria kwamba tuko hapa like forever. Inapita, na yote dunia hii na vyote vyake vitachomwa kwa moto. Tuendelee.
Lakini kufuatana na ahadi yake, sisi tunatazamia mbingu mpya na dunia mpya ambayo haki hukaa ndani yake.
So tumeona kwamba tuishi namna gani? Maisha matakatifu. Namba 2, tukitazamia mbingu mpya na nchi mpya. So wewe Mkristo ishi ukijua kwamba kuna mbingu mpya na nchi mpya. So akili yetu haitakwama tu hapa, kwa maana hii maandiko imetuambia kwamba hii inapita, hii yote na vyote vilivyomo ndani vitachomwa. Lakini tukitazamia, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuishi maisha ya namna gani? Matakatifu, number 1. Number 2, tukiwa tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambazo tuliahidiwa. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Mwenye alituahidi huyu si muongo. Amen.
Amen.
Aliyetuahidi sio muongo, na kama aliahidi itafanya nini? Itatimia. Amen.
Amen.
So tunaishi tukingoja mbingu mpya na nchi mpya, mahali penye hata sisi tutafurahia kuishi huko. Amen.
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 Mahali ambapo tukitoka hapa tunaenda kuishi wapi? Kuishi huko. Let's continue.
Verse 14. Kwa sababu hii, wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo haya, fanyeni bidii ili awakute katika amani, bila mawaa wala dosari.
Amen. Jambo la tatu. La kwanza, tuishi maisha matakatifu. La pili, tuishi tukitazamia mbingu mpya na nchi mpya. La tatu, tutie bidii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutie bidii, tuweke juhudi kuishi maisha ambayo hayana mawaa. Tuishi maisha ambayo haina nini? Haina mawaa. Tutie bidii kuishi maisha ambayo haina dhambi. Tutie bidii. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Unajua mara mingi watu hufikiria kwamba ni vitu tu ya kukupatia pesa, ni biashara ama kazi yenye umeandikwa ndio unafaa kutia bidii kwa sababu inakupatia pesa. Hapana, hata kutunza wokovu wako inafaa utie bidii.
Tuko tunafanya makazi na watu wengine ambao hawajaokoka, wengine wako kwenye makampuni wanafanya kazi, na huko huko kwa makampuni wanafanya kazi na wachawi pia, wameandikwa tu huko, na wakirudi nyumbani ni wachawi, ni warogi, wengine babu zao ni waganga. Tuko kwenye makampuni tunafanya makazi penye tuko pale, tumechangamana na kila aina ya mtu, si ni ukweli? Na panaweza kuwa na mtu mwenye ana influence juu ya maisha yako, anaweza hata akurudishe nyuma. Ndio maana hata wokovu, kulinda wokovu wako inafaa kutia bidii. Tutie bidii, tuishi maisha yasiyokuwa na mawaa. Tusipotia bidii, chochote, upepo wote utakuja utakubeba. Utaona ndio hao wametulia hapo, wanaburudika na vinywaji vyao, na wewe pia utajipata tu umekaa pale pia umeburudika. Ni utie bidii, haijalishi ni nani anakukaribisha kwa dhambi, anakuita kwa dhambi, anakuvutia kwa dhambi. Tunafaa tu kutia bidii. Amen.
Amen.
Let's continue.
15. Hesabuni uvumilivu wa Bwana kuwa ni wokovu, kama vile ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia kwa hekima ile aliyopewa na Mungu.
Hesabuni uvumilivu wa Bwana kuwa nini? Wokovu. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Kwamba tunapoishi maisha haya ya Kikristo, swali limetuuliza tunafaa kuishi aje tangu tumeokoka? Tumeona tunafaa kuishi maisha matakatifu. Tunafaa kuishi tukitazamia mbingu mpya na nchi mpya. Tunafaa kuishi kwa kutia bidii ili tusiishi katika mawaa, tuishi tukitunza wokovu wetu. Alafu sasa hapa anasema pia katika kuishi huku tuishi tukikumbuka nini? Amesema tukumbuke nini? 15.
Amesema hesabuni uvumilivu wa Bwana kuwa ni wokovu.
Aha. Tuishi tukijua kwamba Mungu anavumilia ili tuokoke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anavumilia ili dunia watu wote waokoke. Kwamba kwa nini mpaka leo dunia haijaisha? Yesu alisema naja upesi na ujira wangu mkononi. Tunaisoma katika Ufunuo. Tazama naja upesi na ujira wangu mkononi. Naja upesi. 2025 years ago alisema hii maneno. Mpaka saa hii bado alisema naja upesi. Sasa upesi yake si tunahesabu na miaka 2000 yote imeisha. Anatuambia hesabuni kwamba uvumilivu wa Bwana ni wokovu kwetu. Kwamba anavumilia bado hata hajakuja, anavumilia ndio tupate kuokoka. Anavumilia. Okay, saa hii sisi tunaweza sema tumeokoka na hatuna wasiwasi, hata akikuja leo tunaenda mbingu. Lakini yeye anataka avumilie. Si mumeona tulipoingia hapa nje? Anavumilia, anapeana time. Ndio pia tusiende peke yetu, hata hawa wafanye nini? Wapate nafasi. Amen.
Amen.
So si ati Mungu anachelewa, ni kuvumilia, anavumilia tu.
Amen.
Kuna mwingine aliokoka 2020 akarudi nyuma. Mungu anangoja huyo pia arudi tena. Amen.
Amen.
So tuishi maisha haya namna gani? Tuishi maisha ya kitakatifu. Amen. Tuishi tukitazamia mbingu mpya, nchi mpya.
Amen.
Tuishi tukitia bidii katika kutunza wokovu wetu. Amen. Na tuishi tukihesabu kwamba uvumilivu wake ni wokovu kwetu.
Amen. Kwetu.
Amen.
Amen.
Let's continue.
16. Huandikia vivyo hivyo katika nyaraka zake zote, akizungumzia ndani yake mambo haya. Katika nyaraka zake kuna mambo mengine ambayo ni vigumu kuyaelewa, ambayo watu wajinga na wasio thabiti huyapotosha kwa maangamizi yao wenyewe, kama wapotoshavyo pia maandiko mengine.
Amen. Tuishi pia tukijua kwamba katika hekima ambayo Mungu alipatia Paulo, kuna vitu Paulo aliandika ambazo watu wengi hawaelewi. Ambazo hizo vitu ni watu wengi hawaelewi. Kuna wapumbavu wametokea ambao wana twist maneno ya Paulo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana twist maneno ya Paulo ili waweze kusema na kufanya vile wanataka, na ni maangamizi yao wenyewe. Tukumbuke hiyo ya kwamba kuna watu Wana twist neno la Mungu. Hata maandiko mengine si ya Paulo tu, hata mengine pia wanafanya nini? Wanaya twist. Mtu anakuja na anasoma verse moja na anataka kusema vitu zenye hata hakuna, ili ipelekane na vile mwenyewe anapenda na vile mwenyewe anakusudia. Jina la Bwana Yesu litukuzwe.
Amen.
Kumbuka hiyo, si kila mtu anashika Biblia mbele yako na kuanza kupayuka payuka anahubiri. Wengine wametwist, wanataka kupotosha hata na watakatifu. Amen.
Amen.
17. Basi ninyi wapenzi, kwa kuwa mmekwisha kujua mambo haya, jilindeni msije mkachukuliwa na kosa la watu hao waasi na kuanguka kutoka kwenye uthabiti wenu.
Tunaona nini ingine? Tuishi maisha ya kufanya nini? Kujilinda. Amen.
Amen.
Tujilinde. Kwa maana tumejua, oh, kuna watu wana twist maneno. Oh, tumejua Mkristo anafaa kuishi mtakatifu, anafaa kuishi akiwa na matarajio ya mbingu mpya, nchi mpya, kutia bidii kutunza wokovu wake. Sasa anasemaje? Ati sasa tujilinde hawa watu wasitudanganye hata sisi. Tujilinde hata sisi tusidanganyike. Jina Bwana litukuzwe.
Amen.
Watu wanakuja, oh, can I prophesy? Alafu anasema prophesy. Can I? Hiyo hivi tuko iko tu hapa nje na tunajua iko. Lakini maandiko inasema tujilinde ili na sisi tusikue kwa hiyo mix. Na kitu cha kusaidia sana kujilinda, ukisikia wako lejo huko kwa barabara, wewe usiende lejo. Ukisikia wamefika huku Tanaka, wewe usiende huko. Kwa sababu kuna watu wanajidanganyanga, mimi najua neno hata wafanye nini, mimi hawezi nidanganya. Jilinde, hata heri usiende tu. Hata kama unajua usiende, maandiko imekuonya. Amen.
Amen.
18. Bali kuweni katika neema na katika kumjua Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Utukufu na yeye sasa na hata milele.
Jambo la mwisho anasema endeleeni kukua. Endeleeni kufanya nini? Kukua katika neema na katika kumjua. Endeleeni kukua katika neema na katika kumjua, katika ujuzi wa Yesu ni nani, kumjua huyu Yesu. Endelea kukua. Mtu mwenye anafanya research kila siku anataka kujua Yesu, huyo mtu ana grow. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitaka kujua kanisa yenye ina grow ni kanisa yenye watu wanaenda kutafuta Yesu. Hello.
Hello.
Kanisa yenye watu wanaenda kutafuta Yesu inafanya nini? Ina grow. Endeleeni kukua katika neema na katika ujuzi wa kumjua nani? Yesu. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Neema iwe naye leo na hata siku zote. Amen. Utukufu wake umrudie leo na siku zote. Amen. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
So tunaona siri. Kumbe ukitaka kukua unafaa kufanya nini? Ukitaka kukua unafaa kufanya nini? Unafaa kutafuta kujua Yesu. Unataka kukua kiroho, tafuta kumjua Yesu. Kila ukishika Biblia unatafuta kumjua Yesu. Anasemaje? Hapa imesema, hapa inaenda aje? Katika hiyo njia utakuwa unafanya nini? Unakuwa. Ni mzazi mgani atafurahi amezaa mtoto tangu Buya Junior azaliwe ati ako tu hapo chini, hatembei, haongei, hainui mkono? Si utaingiza wasiwasi? Si hata utashangaa, nilizaa nini hii? Nilizaa majaribu hii. Lakini hebu mtoto wako anakuwa. Buya Junior kamekuwa tu kadogo, kamezaliwa tu, mimba yake imekuwa tu tukiona, tukichongoa recho na hiyo mimba ndio hiyo hiyo. Saa hii ni kamtu ati kanapotelea huku, nyanya anaenda kukatafuta. Si unaona hiyo ni growth? Sasa kamekuwa. Hata kiroho inafaa ikuwe hivyo. Usibaki mahali pamoja. Na kitu cha kusaidia kukua kiroho ni kuresearch, kujua tu Yesu. Yaani usitaki kujua vitu vingine. Utapotoshwa. Wewe tafuta tu kujua Yesu. Hapo ndio kukua kunakuwa, kuna kujia na nini? Na favor. Amen. Na neema. Vitu vyote inapatikana kwa kutafuta kumjua Yesu. Mungu na awabariki sana katika jina la Yesu Kristo.
Amen, amen. Thank you very much. Baba, katika jina la Yesu tunashukuru, tunasema asante kwa neno lako. Asante kwa yale ambayo umetufundisha jioni ya leo, kwamba tangia tuokoke tunafaa kuishi namna gani. Neno lako limesema tuishi maisha matakatifu yasiyokuwa na mawaa. Mungu wetu, tunajua kwamba Roho Mtakatifu yuko pamoja na sisi kutusaidia siku zote kuweza kuishi maisha matakatifu, kwa maana wewe mwenyewe ni mtakatifu. Asante kwa sababu umesema tuishi tukitarajia mbingu mpya na dunia mpya. Akili yetu, focus yetu isiwe kwa vitu vya hapa duniani, ila focus yetu iwe kwa vitu ambavyo umepanga kwa ajili yetu ambavyo vinakuja. Neno lako limesema tutie bidii kutunza wokovu wetu. Mungu wetu, tunaendelea kuomba Roho Mtakatifu aendelee kutusaidia, aendelee kutupigania, aendelee kutupa hekima ya kuendelea kutunza wokovu wetu, kwa maana haukupatikana hivi hivi, haukupatikana kirahisi, ulikugharimu. Mwanao wa pekee akafa kwa ajili ya huu wokovu kupatikana. Kwa hivyo na sisi tutie bidii kuendelea kutunza wokovu wetu. Asante Mungu wetu kwa upendo wako, asante kwa nguvu zako zote. Endelea kusaidia kujua zaidi hata kumuhusu Yesu Kristo. Endelea kutusaidia kuresearch kumjua Yesu Kristo ili tuendelee kukua katika safari hii ya wokovu na mengine mengi ambayo neno lako linaendelea kutufundisha. Endelea kunena na mioyo yetu kwa utukufu wa jina lako, kwa Kristo Yesu tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.